Ule Morio tunasikia alijinyonga, tunasikia mwingine sijui amefanya nini. These are stories that are in the public domain right now. Hello guys, welcome to Boss Nation. Mazee nimefurahia sana. So far we are doing well. We are at 110 subscribers mazee. And if you're watching this na huja subscribe, hebu kwanza subscribe before niendelee. Subscribe. Subscribe oya. Alafu piga like hapo. Comment, let's make it as interactive as possible. Today I want us to have a conversation. Niko peke yangu by the way. Hii ni story tu iko close to my heart. That is why nimeamua nipige tu leo, niachie watu huko nje. Nyinyi ninyi mtajua Kenya chenye mtafanya nayo. So my topic today is on mental health. Hii ni story imekuwa iki go around sana. Watu wanasikia tu mental health, mental health, mental health, but watu wajiulizi what is mental health all about, or else Kenyans hatuichukulii seriously. And looking at our country right now, mental health iko on the rise, na the part yenye iko so much affected ni men, mandume. And from my research na kuuliza uliza wasee, kuongea na wasee, kuinteract na watu, I found out why mental health is an issue mostly on the male side ni juu in the African society ama setup, men have been brought up as the strong pillars of the community or the family. Men have a lot of responsibilities and wamekuwa nurtured in a way yenye they don't have to show weakness. As we were told as we were growing up, mwanaume hafai kulia. That is something that made us into robots. Siwezi sema we are human anymore. Tumekuwa turned into some inhuman beings where you're not supposed to have feelings, you're not supposed to be emotional. Haufai kulia mtu, you don't have to show any weakness. And because of that, that is why a lot of men nowadays tunakufa ndani kwa ndani due to stress. Naweza iweka kama, well, that is why men nowadays in the African society, or particularly in Kenya, we are being affected so much na issues za mental health juu hatuna ile chance ya kujitoa out in the society when we are going through a lot emotionally. And today I want to talk to every Kenyan, either you're male or female. Men are human beings and we are allowed to be emotional. We are allowed to cry. Crying is not bad, bro. Usikufe ati juu ya venye society itakuchukulia ama juu ya venye watu wana believe. If you have a problem, go out there, share na beste yako ama mtu tu mwenye ako close na wewe, msee unaweza share na yeye. Share your issues, because a problem shared is a problem half solved or a problem solved. Mostly in the topic today, the topic we're discussing about mental health, eh? Mostly once you share your problems, hata kama huyo msee hata kusaidia like financially or give you like resources, once umempea shida zako, as long as amelisten na amekupea maybe a positive feedback, it goes a long way in reducing your level of stress. And just talking out whatever is in you ina going a long way in relieving stress, and that way tunaweza reduce chances za watu kukuwa depressed. Another thing is Tutaongelelea tu mental health, mental health, mental health, but we are not giving us solutions to how can we solve the issue of mental health, mostly in men. So as I did my research and as I talked to professionals about this, something I noticed is men bado tuko zile enzi za ukoloni, bado tuko zile enzi za zama za kale where men were rigid, walikuwa wasee wangumu, but mazee, this is the 21st century, where this is the 21st century, and I believe we shouldn't be having those old old traditions bado ati zinatufollow, but we should embrace the changes that the world is having nowadays and let us be human. Apart from being men, let's be human. And by me saying let's be human, I mean you are allowed to be emotional. You are allowed to go out there and ask for help. You are allowed to speak out your pain and your stress and anything that is disturbing you. No man is an island. So once unajiwekea vitu msee, utadedi tu peke yako and wasee watakuwa wanaulizana, ai, ule morio tunasikia alijinyonga, tunasikia mwingine sijui amefanya nini. These are stories that are in the public domain right now. We have a lot of male or men committing heinous crimes zenye hadi unakaa hivi chini unajiuliza, is there anybody in his right mental state anaweza fanya vitu kaa zenye tunasikia kwa news? Just the other day tunasikia kuna msee aliua mtoto wake, like the whole family, and akaenda akajinyonga. In Moi University, a first year student alipatikana kwa dormitories akiwa amejinyonga. That was a guy. Tunasikia our policemen wanafika pahali wanachukua gun and they go out there shooting aimlessly, hurting people because of mental health. So naona nasema sahi mazee imefika to that state yenye we don't have to be rigid or wanaume wagumu anymore. It's time tujue hii ni shida na kuko na shida na hii shida lazima tupate solutions. And so I'm not here to say that men should be weak. No, men should continue being men. Lakini ikifika state yenye unasikia msee stress imekuoverwhelm, umeget depressed, hauna anything like ina go on right in your mind, instead of you doing things that you'll regret later, you'd rather seek help from your fellow men or anybody you trust or even a professional. Enda tu counseling. Najua kuna kuwaga na hiyo instance yenye Wakenya ama Waafrika wanasemaga counseling ni za walami. Counseling si ya walami msee. Hao walami hatusikiagi wanajinyonga. Hao walami hatusikiagi wameua familia yao, wamechinja watu wadogo. Hao walami wanaishi maisha poa kutuliko. Kwa nini? Juu wali bring upiwa kujua if you have a problem, you can speak it out. You can go out there, seek professional help and a counseling. Tafuta morio wako, piga story, mwambie msee ni aje, niko na hii na hii na hii issue na inanisumbua. So what I want to reiterate hapa hivi, tunataka kusema like tunafaa kutilia maanani ni solutions to curb mental health. They're very simple. The first thing I said, look for someone to talk to. Secondly, ikifika base yenye umeongea na wasee na imekataa, look for professional help. Hiyo pia ikilenga msee, you can admit yourself in a psychiatric a facility, enda usaidiwe. Badala ya uchinje wasee hapo mtaani, you'd rather isolate yourself, uende tu usaidiwe, uende tu missing, uende exile, wasee washindago, "Ai, ni aje siku hizi Jonte hakuji base, ni aje siku hizi Justo hakam base?" Lakini wewe in your mind unajua what you're doing, and it's all because of your benefit. Then another thing, mazee, majamaa, wacha tusikue wasee wa rigid. Get a hobby, msee, get a hobby, fanya kitu. Kama unapenda vitu za kuswim, enda uswim. Ukisikia uko na stress, piga maji. Sijasema ukate maji, nimesema upige maji. Ukisikia like unapenda kuskate, skate, msee. Ukisikia unapenda kuimba, imba, msee. Msee, siwe katsia kwa hii life. And another thing is, if unajua trigger zako ni nini inakufanyaga uget irritated ama uget into a state yenye inakufanya ukuwe mentally unstable, just avoid them. If ni tei inakufanya ku overreact, wachana nayo. Si lazima, msee, si lazima. If ni kishash kinakufanyaga overreact, wachana nayo. If ni mademo anakufanya go overreact, wachana nao. Just do everything possible to ensure that wewe mental health yako iko sawa and uko sober 24/7, and that way tutaweza kulive life poa, tutaweza ku nurture families vizuri, tutaweza kukuwa na relationships poa na mapero na wazae na everybody else in our society. So let's do this to curb the mental health crisis we're experiencing in our continent, in the world, and in our country. Hope imewafikia poa, and if you have anything that is disturbing you ama unaweza taka kuongea kitu, come tu hapa chini kwa comment section, tutabonga. Come comment, nitakupea contact zangu, tubonge, tusaidiane. Na kama bado huja subscribe, subscribe. Kama imekubamba, piga like na mazee, let's continue supporting this channel. It's been real. I've been your host Eddie, and adios.